Ijumaa Aprili 1. Hii ni Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Roncliffe Odit. Katika Amka na BBC asubuhi ya leo, Rais wa Urusi Vladimir Putin ametishia kusitisha usambazaji wa gesi asilia ya Urusi kwenda Ulaya kuanzia hii leo hadi pale wateja watakapoanza kutumia sarafu ya Urusi ya ruble. Chama tawala nchini Tanzania CCM hii leo kinafanya mkutano mkuu maalum mjini Dodoma.
Moja ya ajenda itakuwa ni hali ya kisiasa ndani ya Chama cha Mapinduzi. Wako ambao ndani ya chama wanaonekana hawaendani na misimamo rasmi ya chama, kuweza kuwadhibiti hao kwa namna moja ama nyingine.
Na ndege za kijeshi zitaanza kusindikiza treni za abiria kwenye kiungo muhimu cha reli kati ya mji mkuu wa Nigeria Abuja na mji wa kaskazini wa Kaduna. Karibu katika Amka na BBC, lakini kwanza muhtasari wa habari za dunia na Fatma Abdalla akiwa Dar es Salaam.
Shukran Roncliffe. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ametuma hotuba yake kwa njia ya video kuonya kwamba Urusi inatuma tena baadhi ya vikosi vyake vinavyoikalia kwa mabavu kabla ya mashambulizi mapya katika eneo la mashariki la Donbas. Na katika ishara adimu ya upinzani wa ndani, Rais Zelensky ametangaza kuwa amewafuta kazi maafisa wawili wakuu wa idara ya usalama ya taifa ya Ukraine kwa madai kuwa walikuwa wasaliti. Hapo awali, wizara ya ulinzi ya Uingereza ilisema kwamba wanajeshi 2,000 wa Urusi ambao kwa sasa wanaishi Georgia walikuwa wakitumwa tena Ukraine na kuunda vikundi vitatu vya mbinu vya vikosi ambavyo vilijumuisha askari wa nchi kavu na askari watakaotoa ulinzi wa angani. Rais wa Urusi Vladimir Putin ametishia kusitisha usambazaji wa gesi asilia ya Urusi kwenda Ulaya kuanzia leo Ijumaa ikiwa wateja hawatakubaliana kutumia sarafu ya ruble ya Urusi kufanya malipo. Putin amesema hayo katika taarifa yake kupitia njia ya televisheni.
Сегодня мною подписан указ, который устанавливает правила
Nimetia saini amri leo ambayo inaweka sheria za biashara ya gesi asilia ya Urusi na kile kinachoitwa nchi zisizo rafiki. Tunawapa washirika wetu walio na kandarasi kutoka nchi kama hizi mpangilio wa kazi. Kununua gesi ya Urusi, wanapaswa kufungua akaunti za ruble katika benki za Urusi na kulipa gesi kutoka kwa akaunti hizi kuanzia Aprili 1. Malipo haya yasipofanywa, tutachukulia kuwa ni kushindwa kwa wanunuzi kutimiza ahadi zao pamoja na matokeo yote husika. Hakuna mtu anayetuuzia chochote bila malipo, wala hatutafanya kazi ya hisani. Hivyo inamaanisha kuwa mikataba ya sasa itasitishwa.
Начиная с завтрашнего дня, с 1 апреля текущего года.
Umoja wa Mataifa unasema kwamba wafadhili wa kimataifa wameahidi dola bilioni 2.4 kwa Afghanistan, zaidi ya nusu ya kiasi ilichoombwa. Akihutubia katika mkutano huo katika mkatibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ameelezea na kutoa taswira ya hali ilivyo mbaya nchini humo. Hata hivyo, amekosoa vikali hatua ya uongozi wa Taliban ya kuwazuia wasichana nchini humo kupata elimu ya sekondari, huku akitoa rai kwa wafadhili wa kigeni kutowatekeleza watu wa Afghanistan, akisisitiza kuwa baadhi ya milioni 9 wako katika hatari ya kukumbwa na njaa.
The already dire humanitarian situation in Afghanistan has deteriorated alarmingly.
Hali ambayo tayari ni mbaya ya kibinadamu nchini Afghanistan imezorota kwa kiasi kikubwa na ni ya kutisha katika miezi iliyopita. Baadhi ya asilimia 95 ya watu nchini humo hawaelewi chochote kinachoendelea kwa sasa, na watu milioni 9 wako katika hatari ya kukabiliana na uhaba wa chakula. UNICEF inakadiria kuwa watoto milioni 1 walio na utapiamlo mkali wanakaribia kufa bila kuchukuliwa hatua za haraka, na bei ya chakula duniani inapanda kwa kasi kutokana na vita vya Ukraine.
As a result of the war in Ukraine.
Na wachunguzi wa Umoja wa Mataifa wamegundua ushahidi mpya wa makaburi ya halaiki yanayodhaniwa kuwa na miili ya wahamiaji katika kituo cha kusafirisha watu kaskazini magharibi mwa Libya. Ujumbe wa kutafuta ukweli wa shirika hilo ulisema ugunduzi huo katika mji wa Tarhuna ulitoa ushahidi zaidi kwamba ukiukwaji wa haki za binadamu nchini Libya umeenea kwa kiasi kikubwa. Libya, kitovu kikubwa cha wahamiaji wanaojaribu kufika Ulaya, imekuwa ikikumbwa na ghasia zinazoendelea na ukosefu wa utulivu tangu kuondolewa madarakani kwa Muammar Gaddafi zaidi ya mwongo mmoja uliopita. Hii ni BBC.
Muktasari wa habari za dunia umesomwa na Fatma Abdullah akiwa Dar es Salaam. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Matangazo haya yanasikika kupitia Redio Kwizera Kagera Tanzania, Sahara Redio Kisumu Kenya na Redio Muungano Beni DRC. Pia unaweza kusikiliza matangazo haya kwenye mtandao wetu bbcswahili.com ama kwenye ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili. Mimi ni Roncliffe Odit nikiwa Nairobi. Rais wa Urusi Vladimir Putin ametishia kusitisha usambazaji wa gesi asilia ya Urusi kwenda Ulaya kuanzia hii leo hadi pale wateja watakapoanza kutumia sarafu ya Urusi ya ruble. Putin anasema hatua hiyo imechukuliwa kwa sababu mfumo wa kifedha wa nchi za magharibi ulikuwa unatumiwa kama silaha. Ujerumani, Ufaransa na Austria zimeitaja hatua hiyo ya Moscow kama usaliti. Wakati huo huo, rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ameliambia bunge la Australia kwamba vikwazo vipya na vikali vinahitajika dhidi ya Urusi ili kuongeza shinikizo kwa Moscow kutokana na uvamizi wake katika nchi yake. Katika hotuba yake kwa njia ya video, Bwana Zelensky amesema iwapo ulimwengu ungeiadhibu Urusi mwaka 2014 kwa uvamizi wake wa Crimea, haungeivamia Ukraine. Rais Zelensky alishangiliwa baada ya hotuba hiyo ya mtandaoni kwa bunge la shirikisho la Australia. Katika hotuba yake kwa bunge hilo la shirikisho la Australia kwa njia ya video, rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amerudia wito wake wa kutaka hatua kali zaidi zichukuliwe dhidi ya Moscow.
Uovu usioadhibiwa unarudi, na ningesema uovu usioadhibiwa unarudi kwa msukumo na hisia ya uwezo. Kama ulimwengu ungeiadhibu Urusi mwaka 2014 baada ya uvamizi wa Crimea kwa kile walichokifanya, kusingekuwa na ugaidi wowote wa uvamizi wa nchini Ukraine mwaka 2022. Tunapaswa kurekebisha makosa haya ya kutisha na kuyasahihisha sasa.
Lakini hata wakati rais wa Ukraine akitoa hotuba hiyo, Marina anayeishi mjini Chernihiv ameiambia BBC kwamba kuna ushahidi mdogo tu kwamba vikosi vya Urusi vimetimiza ahadi ya kupunguza shughuli za kijeshi katika eneo hilo.
We are hearing bomb sound.
Tunasikia mlio wa bomu, hatuwezi kulala kabisa katika nyumba zetu.
We can't sleep at our homes.
Tunaendelea kulala kwenye chumba cha chini ya ardhi.
We continue to sleep in the basement.
Usiku wa siku hizi mbili hali ilikuwa mbaya sana. Tulisikia mabomu kwa ukaribu.
The two last nights were just really terrible.
Sehemu zilizoharibiwa ni soko kuu la kati, maduka, ofisi ya posta pamoja na maktaba ya watoto.
We heard bombs, we heard our city central part as well.
Kwa hivyo tunawezaje kusema kwamba wanapunguza wafanyakazi wa kijeshi? Huo ni uongo.
Yesterday was. It is the lie.
Chama tawala nchini Tanzania CCM hii leo kinafanya mkutano mkuu maalum mjini Dodoma. Baadhi ya mambo ambayo yanatarajiwa kuzingatiwa na wajumbe wa mkutano huo ni pamoja na suala la uchaguzi mkuu wa taifa ndani ya chama unaotarajiwa kuanzia ngazi ya chini katikati mwa mwaka. Mkutano huo unafanyika wakati Rais Samia Suluhu akitimiza miezi 11 tangu achaguliwe kuwa mwenyekiti wa CCM. Mohamed Isa ni mchambuzi wa siasa nchini Tanzania, amekuwa akinieleza zaidi kuhusu mkutano huo.
Uchaguzi ya ndani ya CCM una mambo mengi, una masuala ya kuchunga utaratibu wa uchaguzi jinsi utakavyokuwa, usiingize dosari ndani ya CCM kama chama kikongwe. Kuna masuala ya kuhakikisha timu ya viongozi ambao watashika nafasi za uongozi ndani ya Chama cha Mapinduzi kwa mnasaba hasa wa uchaguzi wa serikali za mitaa utakaokuja 2024, lakini pia hata uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 mwanzo wake ni hapa kwenye uchaguzi wa ndani wa Chama cha Mapinduzi.
Naam, hayo ni baadhi ya ama hiyo ni baadhi ya ajenda ambayo watu wanatarajia kwamba itakuwa ajenda kuu katika chama wakati wa mkutano huo. Lakini turudi nyuma kidogo, nje ya chama na Tanzania kwa ujumla, kumekuwa na mchecheto na msisimko wa katiba mpya, swala ambalo linapigia upato sana na upinzani, lakini kuna baadhi ya wadadisi wanahoji kwamba hata ndani ya chama tawala CCM kuna wadau fulani ambao japo kimya kimya, lakini nao wanaunga mkono azma hii. Hilo huenda likajitokeza.
Ndani ya vikao vya chama haliwezi kujitokeza, na kwa sababu utaratibu wa vikao vya Chama cha Mapinduzi ni utaratibu makini mno. Kwanza kuna sekretarieti ya halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi ambayo huwa inafanya tathmini ya mambo mbalimbali na kuyawekea misingi ya awali, ikisha inakuja kamati kuu ambayo kutokana na kazi ya sekretarieti inapanga ajenda zitakavyokuwa za kuwasilisha katika halmashauri kuu ya chama. Ndani Ya halmashauri kuu panafanyika maamuzi ya msingi ambayo ndiyo yanawasilishwa katika mkutano mkuu kwa ajili ya kuwa maamuzi ya chama. Kwa hiyo kwa huo mjengo jinsi ulivyo, mimi sidhani kwamba kiongozi mkuu wa nchi ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, Rais Samia Suluhu Hassan ameshasema kwamba hiyo sio ajenda kwa sasa hivi, ajenda ni kujenga uchumi. Sidhani kwamba itaibuka ndani ya chama, labda kama itaibuka ni kuangalia ule upande hasi kama ulivyosema wa vyama vya upinzani na harakati za Chadema na zimeungwa mkono na chama cha CUF kwamba swala la katiba mpya sasa lipigwe kasi, labda litaingia kwa mrengo huo, lakini sio ndani ya Chama cha Mapinduzi watokee watu ambao watakuwa na mawazo ya kusema kwamba labda sasa tufanye hivi na hivi kuhusu katiba mpya.
Naam, mwishowe mkutano huu unakuja mwaka mmoja tu tangu Rais Samia Suluhu Hassan kushika madaraka nchini Tanzania, akiwa yeye vile vile ndiye mwenyekiti wa kitaifa ama kiongozi mkuu wa Chama cha Mapinduzi. Kitu gani ambacho tunaweza kutarajia kwa miaka hii ijayo, ama wanaweza wakaweka ajenda ipi ikizingatiwa kwamba wengi wameshaanza kukodolea uchaguzi wa mwaka 2025?
Ninachoona mimi itakuwa kikubwa Odieti ni kupanga safu kwa hilo leo ulilosema mnasaba wa mwaka uchaguzi wa mwaka 2025, na hili mimi linanilazimisha kufikiria kwamba moja ya ajenda itakuwa ni hali ya kisiasa ndani ya Chama cha Mapinduzi, yale makundi yale kuhakikisha kwamba hayakiathiri Chama cha Mapinduzi kuelekea kwenye chaguzi zinazokuja. Wako ambao ndani ya chama wanaonekana hawaendani na misimamo rasmi ya chama, taratibu, kanuni na maadili ya chama, kuweza kuwadhibiti hao kwa namna moja ama nyingine kwa ajili ya kuhakikisha kwamba safari ya kuelekea 2025 inakuwa ni safari ya amani na salama ndani ya chama.
Ni Mohamed Isa, mchambuzi wa siasa nchini Tanzania. Kwingineko, ndege za kijeshi zitaanza kusindikiza treni za abiria kwenye kiungo muhimu cha reli kati ya mji mkuu wa Nigeria Abuja na mji wa kaskazini wa Kaduna. Waziri wa uchukuzi Rotimi Amaechi ametoa tangazo hilo baada ya treni iliyokuwa imejaa wasafiri kushambuliwa na watu wenye silaha ambapo takriban abiria 8 waliuawa. Florian Kaijage anaripoti.
Waziri huyo wa uchukuzi amesema mara tu kazi ya ukarabati kwenye njia ya urefu wa kilomita 190 itakapokamilika, huduma hiyo itaanza tena, huku usalama wake ukisimamiwa kutoka angani. Hii inaonekana na baadhi ya watu kama hatua ya kukata tamaa kwa serikali ambayo imekuwa ikijitahidi kukabiliana na magenge yenye silaha ambayo yanaendeleza operesheni kubwa za utekaji nyara na kupora fedha, huku wakijulikana kama majambazi. Mitandao ya kisasa ya uhalifu hufanya kazi katika maeneo makubwa ya nchi. Wameifanya barabara kuu ya Abuja Kaduna kuwa mojawapo ya barabara hatari zaidi nchini Nigeria na kuvizia magari katika maeneo kadhaa kando ya barabara hiyo kuu. Hali hii iliwasukuma wasafiri wengi kuchagua kusafiri kwa reli ya bei ghali zaidi ambayo ilizinduliwa 2016 na ilionekana kuwa safari salama hadi shambulio la Jumatatu wiki hii. Inachukua saa 2 kufanya safari kwa njia ya reli. Treni hizo zina walinzi wenye silaha na hutumiwa na maelfu ya wasafiri kila siku. Waziri wa uchukuzi amesema jeshi la anga litasaidia kusindikiza hadi uchunguzi uliojumuisha maofisa wa usalama utakapokuja na suluhisho la tatizo. Hapo awali, Amaechi aliripotiwa kulalamika kwamba mipango ya wizara yake ya kupata vifaa vya usalama vya usafiri wa treni ilikuwa imezuiwa ndani ya serikali.
Shukran Kaijage. Na sasa ni michezo na Omari Mkambara.
Asante Ron Clifford Diti, na nianze na ligi ya mabingwa barani Ulaya kwa upande wa wanawake ambapo timu za Lyon na VfL zimekuwa timu mbili za mwisho kutinga hatua nusu fainali ya michuano hiyo. VfL Wolfsburg akiwa nyumbani waliochapa Arsenal kwa magoli 2-0 na ipo matokeo ya jumla Arsenal kuondoshwa kwa 3-1. Wafaransa Olympique Lyon wakatinga nusu fainali baada ya kuwachapa Juventus kwa goli 3-1 na matokeo ya jumla akiwa ni 3-2. Katika michezo ya nusu fainali FC Barcelona watacheza na Wolfsburg wakati Olympique Lyon wakichuana na Wafaransa wenzao wa Paris Saint-Germain. Michezo ya nusu fainali ya kwanza itachezwa Aprili 23 na 24 na michezo ya marejeano ikipigwa kati ya Aprili 30 na Mei 1, huku mchezo wa fainali ukipigwa kule Turin, Italia Mei 21. Nchini England, vilabu vya ligi soka nchini humo vimetumia zaidi ya pauni milioni 272.6 kuwalipa mawakala katika msimu wa soka wa 2021-22. Vinara wa ligi hiyo Man City ndio waliotumia fedha nyingi zaidi. City waliwalipa mawakala zaidi ya pauni milioni 35 kati ya Februari 2, 2021 mpaka Januari 31, 2022. Man United wao wametumia kiasi cha pauni milioni 29 huku Chelsea wakitumia kiasi cha pauni milioni 28.2 Kuwalipa mawakala. Klabu ya Brentford ndio klabu iliyotumia pesa ndogo zaidi katika ligi hiyo kwa kuwalipa mawakala kiasi cha pauni milioni 3.5. Takwimu hizi zimetolewa na chama cha soka nchini England zikionyesha matumizi ya jumla ya kuwa pauni milioni 272.6 yalikuwa na ongezeko kidogo kutoka pauni milioni 272.2 msimu mmoja uliopita, ambako Chelsea ndio klabu iliyokuwa imetumia fedha nyingi zaidi kuwalipa mawakala. Nalo shirikisho la kandanda duniani FIFA hapo jana lilitangaza viwango vya ubora kwa timu za taifa kwa mwezi Machi. Timu ya taifa ya Brazil imerejea kwenye nafasi ya kwanza baada ya nafasi hiyo kukaliwa kwa muda mrefu na Ubelgiji. Ni hayo tu kwenye michezo asubuhi hii.